We don't know them. Actually, we have been evaded. We don't know them. We have just met here. And actually, there is no quarrel. Actually, we are talking peacefully.
They are residents of Mutindoko.
Yeah. So there is no room for fight here. As you can see, we are very peaceful. Yeah, all whatever was going here, all whatever is going on here, it is only that they have disrupted because they were not aware of whatever is going on here.
Walitusiana jana.
Actually, I had a peaceful meeting here. We had no quarrel here. So all whatever they have come to do is just to accompany us, because they have come to realize that we have nothing to do with the negative side. Come and sabotage all whatever is going on. And we cannot afford to tolerate this. Actually, in Kirinyaga, we have peace. So whoever is not willing to work, must go.
Must go.
If you are an MCA and you are not ready to work for Wanjiku, the common mwananchi, and you know nothing, you need to go.
Yes. Aende.
Me, I'm warning, as the Mbunge of Wananchi here, we cannot afford to tolerate anymore, and should they continue, we are ready to collect, we are ready to collect signatures to send them home.
Na Waiguru acha watu kuleta mkutano kwa vichaka. Kwani muma maranywa? Wameanza kunywa muma tena hapo kichakani.
There are a number of things which have not been done.
Kujificha kichakani. Wakienda town ama state. Kwa nini wamekuja kwa kichaka? Ndambiri governor ndiye alitukanwa, wakasema hawezi kuwa governor, ile kazi anaweza ni ya kitanda, sijui Waiguru ndiye alimsaidia. Na tunataka kusema hapa peupe, kama ni governor amekula pesa ya Kirinyaga, ambebe mzigo wake. Ndambiri akikula pesa ya watu ambebe mzigo wake, lakini hatutaki mikutano kichakani tena. Vile tumesema sisi tunaheshimu hii mlengo ambayo imeleta mkutano kwa kichaka na tunawaheshimu kabisa. Ile tumesema ni hii, kama wako na haki na wako na uhakika ya ile mambo wanasema, wangepeleka mkutano ni Father's Town ama Morori ama Kathoge, si kwa kichaka. Kama walikuwa wamekuja tena.
All whatever was going here, all whatever is going on here, it is only that they have disrupted because they were not aware of whatever is going on here.
Jana.
Actually, I had a peaceful meeting here. We had no quarrel here. So all whatever they have come to do is just to accompany us, because they have come to realize that we have nothing to do, we the negative side.
Aya, twire na Gikuyu niki mugwikaga na ni arĩkũ aya moka mathara niki gwathiĩ na mbere?
Okay, aya nĩ andũ a area na ngwĩciria ũguo mũrona nĩ andũ mena marũrũ no matikũmenyaga ũrĩa tũgwĩkaga gũkũ. Actually, kĩrĩa gũkũ tũgwĩkaga gũkũ nĩ tũrenda gũtũma ndũmĩrĩri ĩno ta aikari ma gũkũ mũno mũno kũrĩ andũ megwĩtwo MCAs, mawĩra marĩa mũtigarĩtie gũkũ as MCAs mũrutĩre raia marĩkĩrie maũndũ marĩa me gũkũ, arabu akorwo mũtĩrĩ ndĩ gũkũ nĩ tũkũngania saini na tunatuma kama mbunge wa mwananchi, kama wameshindwa na kufanya kazi nĩ tũkũmatũma.
Ni mambe marĩkĩrie Waiguru mbere.
Na tumesikia kuna mkutano inafanywa kwa kichaka. Ile mkutano hatujui kama iko na barua, kwa sababu tunajua saa hii hakuna mkutano yote imeruhusiwa kufanywa. Kwa hivyo sisi kama wakaaji tukasema tutakuja kujua ni mkutano ya nini inaendelea. Na tukakuja tukapata kuna huyu jamaa anaitwa Getare, ule hatujui ametumwa na nani, hatujui ametoka kwa serikali gani, anakuja kukusanya watu hapa. Kwa hivyo sisi tumesema hakuna mkutano tutaruhusu uendelee hapa bila barua ya county commissioner. Hatutaruhusu mkutano.
Ile kitu ingine tumesema, sababu tumesikia agenda yenye walikuwa nayo, hata hatukuwa tunajua. Ile agenda tumesikia walikuwa nayo ni mambo ya impeachment ile inaendelea kule county assembly. Kwa hivyo tunasema MCAs wapatiwe nafasi yao, wafanye kazi yao. Kama wanataka kupeleka gavana nyumbani, hiyo kazi ni yao. Kama kuna mtu mwingine wanataka aende nyumbani, MCAs ndio watatuambia. Na kama governor ako na makosa, sisi hatuwezi simama hapa tukuje tumtetee. Yeye ndiye ataenda kule aende ajitetee mbele ya MCAs, na kama deputy governor hata yeye ako na makosa, hata yeye ataitwa huko aende ajitetee. Lakini tumesema kuna ile matusi tuliona jana. Jana tuliona matusi yenye imecirculate sana kwa social media, na tunauliza county commissioner aangalie hiyo video aone vile iko. Hao watu wametukana one of the leader of our Kirinyaga, na tunasema lazima leaders wote wapewe heshima. Awe ni nani ama ni nani, hata MCA apewe heshima. Kwa hivyo tunasema hatutaruhusu mtu binafsi ule hatujui ametumwa na nani akuje hapa afanye mikutano ya kuambia watu vile watatukana viongozi.